Sasa sijui kama umeona zile picha ambazo watu wa discuss pale katika mtandao wa kijamii. Hizi picha sasa, unajua nilikuwa naonyeshwa na Gen Z hapa hivi picha za mwadem ambaye anaitwa Mungai Eve.
Yes.
Unaniambia yeye, niambia amedu nini juu mimi naona tu.
Lakini tuongee ukweli, Gen Z anapenda kuzumaa watu sana.
Anapenda kuzoom manzee jo.
Hapana, sasa unajua.
Manzee imezumiwa, imezumiwa kila kona.
Yaani
Mungai Eve.
Imezumiwa kuanzia vidole.
wewe ukitaka tu kujua mtu yeyote mwenye ametuanikia, pigia tu mtaani muulize, "Rada, ni nani ametuanikia?"
Ah, sasa ni sasa?
Rapture tumekuwa offline, umecheki mtaani vile walionyesha huko.
Okay.
Manzee jo. Sasa wewe unasema huyu manzi nini amefanya?
Okay.
Mimi naona amepigilia kabikini kake.
Happy birthday Mungai Eve.
Pigilia kabikini kake vizuri sana, ameteremsha trouser yani ndio mkaone.
Mi nilikuwa pale Facebook jo nikacheki blog imemwambia happy birthday.
Oh.
Ai.
Lakini sasa
Alafu mi nikaona hii picha. Mi kwanza nilifikiria ni AI. Unajua mazee siku hizi jo AI iko capable of anything.
And everything.
Yeah.
Mi kuona hii picha nikasema hey, wacha nikimbie kwa account yake ndio niipate sasa pale penye ai.
Penyewe.
Kufika kumbe ni story iko. Ni ukweli yu ni Mungai Eve.
Aha.
So hapo na hapo mazee jo nikaanza kucheki maagenda.
Kila mtu na yake.
Kila mtu alikuwa na agenda yake. Mimi time yenye niliona hiyo picha.
So yako ilikuwa gani? Tuanzie na yako.
Mimi time yenye niliona hiyo picha, unajua huwezi tushtua twice.
Oh, naye ametuona mara mingi.
Already alishatupostianga mara mingi picha kaa hiyo.
Kwanza kuna ingine anavanga
Ndio hiyo.
Unacheki? So mimi hazikunishtua. Mi agenda yangu haikuwa agenda. Lakini agenda za wase wengine mazee jo zilikuwa na mambo.
zile dojo.
Mi naona tu pale X sasa kwanza hapo ndio niliingia nikaona jamaa fulani ni kitu ilikuwa hapa hivi mpaka nili bookmark, wacha nikupatie ndio wewe uisome.
Yes.
Huyu msee alikuwa ameandika if you know you know. Ndio hii hapa.
Sasa if you know you know. Team Ngaga ndani if you know sawa.
Team nini?
Oh. If you know you know. Sawa nimeachia.
Team ni mbaya.
If you know, you know.
Amechukua screenshot moja wazimu ya mkono ambayo inaonyesha kifaa ambayo kimewekwa ndani ya mkono kama sijakosea, ama ni alama.
Yes. Ni kifaa, ni kifaa.
Hiyo hiyo.
Oh, unajua inaweza kuwa ni birthmark.
Path Mark Rapture.
Ni kifaa birth control.
Unajua ni nasema, unajua ni kuassume una assume, but it can be a birthmark.
Hapa, hapa. Oh. So unaona tu umempea idea za kujitetea, kumbe hata saa kuwa na hiyo.
Hapana, ama sema ni tattoo.
Cheki.
Rapture.
Cheki hiyo nini? Inaweza kuwa labda aliumia. Si Mungai Eve unajua ni wa Murang'a. Na Murang'a unajua.
Akibeba dhara huko
Alikuwa
Kuna
chini.
amebebea dhara hapo.
kitu inaitwa Miramba huko hivyo.
Miram.
Anazibebea hapa.
Ne? Mi nasema anaweza kuwarwa na fence.
Hapana. Hapana, Mungai Eve.
Unajua huwezi assume ati Trevor ndio mtu wa kwanza.
Sisi tunajua na pia hizi vitu tumewekesha mademu.
Kulikuwa na watu Murang'a hapo mbele. Labda kuna mmoja walikuwa kwa fence akaumia mkono.
Hapana, hapana, hapana. Mbugi.
But the prevailing opinion ni ati ni birth control.
So unajua mimi kwanza ndasema ai, niliona hii picha nikashindwa mbona kanaweza kuona pia.
Na huyu hajasema ni birth control, huyu hajasema.
Oh, Jeff unaona hiyo ni nini?
Hiyo si alama.
Oh. Well, hii si alama hii. Yaani ati alama tu alama. Hii ni kitu tu.
Labda anaweza kuwa alikatwa na panga.
Panga.
Hapana,
Ama kitanda ilimgwaruza tu like.
kababy girl hakaezi katwa na panga.
Hii ni ile birth control, ile kitu anaekanga hapa hivi. Nasikia ile na kuna ya 5 years, kuna ya 10 years.
Oh, ni macoil.
Ni hizo vitu.
Oh, ni hiyo kitu wanaekanga tu hapa tu.
Oh. Oh. Wacha niangalie, tusikue tu tuko hapa hivi ignorant.
Tuko ignorant.
Inaweza kuwa iko na jina yenye ina nini?
Oh.
Wacha niangalie birth control put on hand. Watu Google hivyo, si ndio?
Itakuletea tu kitu tunatafuta tu. Hiyo ndio nzuri ya Google.
Name of the birth control hand.
Put on hata imeniletea.
Nini?
Put in arm. Acha nione inaitwa namna gani. Yes, a birth control implant commonly Nexplanon. Hiyo ndio jina yake sasa.
It's plan on
Okay, ya mtaani.
Nexplanon is a small flexible rod inserted under the skin of the upper arm by a healthcare provider.
next.
It releases progestin to prevent pregnancy for up to 3 to 5 years. So unaona handbrake ni ya miaka ngapi?
Si nimewambia ni tano.
Kwa hivyo usifikirie ati utaona mimba in the next 3 to 5 years.
Hiyo hata si yeye mwenyewe ameaddressing. Hata time walikuwa na ule Trevor.
Ndio.
Watu walikuwa wanashindanga, pata ball Mungai. Yaka kwa zile za no, you know, if I'm not ready, I will not.
Ndio hiyo.
Na hiyo mimi ukiniuliza hiyo ni kitu poa sana. In fact mimi namsupport, but sasa before tufike sasa kwa mambo ya, because kuna hata stories za mademu wana mshem na ni ma single mamas. Mimi naanza na story ya rada ya Mungai. Mbona anaweza amua kupiga hiyo picha like akijuanga wasee?
Sasa si ndio maana sasa ya hii
Ah, maybe hakuwa anajua.
Na hizo ni vitu zenye mimi naweza ichukulia labda hivyo, because kupost hiyo kitu, kwani hata yeye angalii vitu zenye
personal. Because unajua hiyo si alikuwa anafanya hivi ndio hiyo picha ipigwe hapa. Like hapa. Si ati alikuwa amefanya hivi.
Ah, labda hakuwa anajua.
labda hata ni gym kalikuwa anataka kutuonyesha na si tuna
Na hii mkono lakini si na hii.
Labda alikuwa tu ana pause.
hii ingine si imeshikilia trouser mzee.
Si angeshift.
Alikuwa tu ana pause. Nika pause tu, ni vile tu she didn't know that ako nayo.
Ilikuja off guard.
Unajua sometimes mademu sahau. Juu sasa unakuwa unasikia ni ya 3 to 5 years. Si hata yeye mwenyewe alisahau. Juu labda tuko the fourth year.
Oh.
Okay, but si alipost Rapture, like akipost aliona hiyo picha na wajua hakupigwa hiyo.
Unaona? Ah, ni kuzoom, zoom. Si ati alinini. No, wait a minute.
Oh.
Ya hiyo picha iko ka distance by the way.
Oh, by the way, ni zoomed, hiyo ni zoomed.
Huyu dem cheki manzee hiyo picha vile iko mbali, unaona?
Hata haiko clear vizuri.
Huyu ni mtu mwenye alimzoom vizuri.
Enyewe. Enyewe.
Aliangalia hiyo mkono vizuri sana.
Juu by the way, hata kameshikilia nywele venye wanashikilianga hivi.
Manzee kanaenda kushikilia nywele na kapoo zingine imeshikilia kangodha ndio muone vile kunaenda. And then sasa mnaenda kuzoom pale kwa mkono.
Yaani mko na
Sasa unaona kama kuna mtu mwenye alikuwa anamdai, ataanza kuona huyu madam na yeye namna gani? Kwa hivyo wako na mtu because sasa hiyo inaonyesha ako na mtu.
so kwani wewe unataka kupata mtu mwenye hayuko na mtu Rapture?
But
Hapana, angekuwa na mtu singekuwa.
Ama time yenyewe mlikuwa mnatafuta wenye mnapatana mtu mkiwatafuta?
Hapana, sasa si unangoja akuwe single.
Hapana. Unamchukua then anakuwa single, alafu sasa anakuwa kwako.
Hapana, hapana, hakuna haja ya vitu kama hizo. Wewe ngoja tu akuwe single.
Atawahi kuwa single?
Eh? Atakuwa single tu. Atakuwa single. Usiwe na haraka. Ukipata huyo amechukuliwa, chukua mwingine mwenye ako si.
Kuwa na subra.
Kuwa na subra. Unajua hiyo sasa mkienda tu hata kama ni kesi vita imetokea unaenda kwa obi unasema huyu mwanadada. Nilimpata kama ako. But ule jamaa alizumii photo manzi.
Hao ni mnare.
Hey, ni mnare manzi.
Ukiangalia Mungai Eve mazee sasa after kuposti picha sasa na story za kukua na hii sasa, unajua inamaanisha already kama umeweka hii kitu kuna vitu zingine ile tuseme tu kweli wewe haufanyi nini, hautumii. Unanipata hiyo? Sasa tunaongelea mambo ya mipira na kaka kama unajua wasee wanakashikanishanga na story ya kukua kapoko. Si mnaonanga hata mara mingi Kamedi naye kamesema hata juzi tu, I think hata ni time aliposti, hata ni yeye kwa replies tu za hii post huko kwa ma comments wasee wako zile za "Hey, Mungai, tuliona video yako fulani ile huko hivyo."
Unaona.
Hata story ya OnlyFans unajua kamejibu mara mingi, ako zile za "Hey, zi mimi hiyo kitu mazejo."
Hiyo shughuli sifanyangi.
So sasa wale watu wenye, alafu pia unajua bado kuna story yake na mapoliticians pia amejibingi mara mingi.
But ya kuangi huko. Unajua upoko ni relative.
So ujue
Maybe si ndio tunazumingi upoko kama kwenda kulipa. Like sasa like ni ile sasa ati sasa nafanya upoko, sasa unadhani unataka utuandikie nafanyanga upoko. Unajua sasa labda hata wewe kulink na msee mwenye si bwana wako, si hiyo ni upoko ama?
Yeah, hiyo ni upoko na kuna ile ingine ambayo inakuwaga very popular ya booty call, iko unaimezea. Booty call tu ni ile tu dem anapatiwa go to deal, lakini sasa huyu jamaa ile siku atataka kitu ya kukula.
Atamshtua tu.
Ni kumvutia tu. Unaga conversation.
So hiyo si ni upoko bado?
Sasa unajua sasa wase wanashikanisha ati aje story yote ati sasa mabosi hawatakangi kuambiwa mwagei ni mbaya.
Oh, pesa ni yangu ndo niambia nimwage nje.
Ah, of course. Unajua huwezi toa dem hapo mpaka Maldives and then utumie condom. Tuache mchezo bana. Hai. Hai, ni nini? Kwani tuko Karumaindo? Hey. Hai, wacheni mchezo. Unajua pia watu wengine pia huchukulia hizi vitu.
Yeah.
Hai.
Haiwezi.
Wacha niulize.
Haiwezi.
Ah, wewe kwani wewe inaweza wewe ni kama hiyo ni kugongwa.
Mimi hata
Hauoni wewe ni kunywa ati hapo mpaka dubs. And then hata niko sure.
Sasa shida hata iko hapo, shida iko kwa sasa toa nje sasa, mwaga nje.
sasa ushaingiza sasa Unajua already
Ni mbaya.
Hizo sasa hizo si ni zile ma withdraw sasa.
Sasa si ndio sasa nasema pia sasa ukiwa na pesa yako sasa mpaka
Sasa.
Tena uambe utoe
Maldives uandaka utue ndani ya
bila mpira then ati utoe.
ndani ya gari.
Na si atumie basi manini. Ndio nakwambia iwezi kuwa hivyo venye unasema. Juu kama ni hivyo venye unasema, Angekuwa anatumia zile ma morning after. Juu hao majamaa unajua pia wamkuli ati hivyo.
Si ati sana ni once in a month.
Ni once maybe anaweza tumia mama kama once a month.
Nyie hamjui vile
Hii ya
So mi
msee anaingia mboka.
huyu, hii yenye
Nyie hamjui. Mseme ni once.
unless useme wamepanga line like sasa leo ni huu, kesho ni huu.
cheki mzee, unaona hii yenye inawekwa kwa mkono?
Wewe unajua sasa unafaa kupanga line.
Hii yenye inawekwa kwa mkono ni ya jamaa mwenye anatandika. Mpaka she has to be very careful.
I think hiyo ni caution tu, ameweka tu ile tu anajua.
Hii ya mkono hii ni ya jamaa mwenye anatandika maybe 4-5 times a week. Si ati ni mchezo mzee. So ameamua sasa. Juu sasa unajua hiyo na hiyo rate haizi meza.
But
Unajua zile hufai kumeza sana.
juu zita interfere na body, zitakataa kufanya kazi.
Hizo morning after, wanasemanga maybe 2 ama 3 times a month imetosha. Lakini sasa
Oh.
Hata P2 si unasikianga dem afai ati wewe sasa kila wiki ni P2 P2, inafaa hata once a month P2.
ukiona anaweka 100.
Hii normal P2 anameza once a month.
Hii ya mkono kama ni hiyo basi ni mtu anatandika.
But pia mi hata ukiniuliza iko tu fine juu sasa haina haja alete mjunior mwenye hakuwa ready, unacheki. Na ni poa tu akuwe tu cautious juu unajua sasa mamboka zake labda saa lazima tu happen hivyo.
Na hii.
Either hata ni mboka ama si mboka, iko ni msee wake. Wacha tu kama yuko ready, wacha tu akadunge tu.
Haya, wacha tu atumie tu birth control.
Lakini mazee
Haina noma, unajua dem kutumia birth control si mbaya.
mazee ukizumi picha jo, cheki vile ni ka sex.
Bado
Mazee.
But unajua nasikianga hiyo sasa hata side effect yake mzuri nishaikuwa na shauri amekuaga nayo.
unaizoom mzee.
Sasa yeye unaona mbaya, ana increasing weight.
Oh, hiyo kwa mavitu kwa mkono.
So nikiona hiyo na nione venye Mungai Eve ame increase weight, so zina match.
Oh, zinapelekana.
Jemo ni nini oni Gen Z jo.
Ni nini unazoom jo? Nini unamzoom jo ngodha hivyo jo?
Mi ile kitu nasema tu ni, acheni ni wa,
Chorea huo msichana mzee. Si unasikia kona mtu unasikia mpaka amempea birth control.
mimi ule tu mtu mwenye ako na yeye anafanya si tunakuwa jealous, jealous, jealous yani, jo.
Chorea huo msichana jo.
Tunakuwa naye 18.
Hey, wali ni mwecheche.
Ay, wacha Mungai manzee kajibambe.
Mazee, jo, acha.
Wacha kajinai. Si unasikia hata kule kako. Unajua bado kuna vitu zingine
Manze.
Ako vacation ma area fulani hapo
unafaa kuangalia.
Na wasikia ni birthday.
hivyo.
Wewe birthday yako unapanga kwenda vacation wapi?
Juu saa sijui kama ulicheki hiyo picha inapigwa ndio uone pale kwa background ni kuna ocean.
Yaani hiyo picha imepigwa na mambo mingi, si ati tu ni picha.
Imepigwa na mambo mingi, si ati ni suruali tu.
So,
Pale nyuma kuna ocean and then I don't know kama ni keyboard kiko hapo ama ni
Kudit pia anatangazia potential clients that bado niko ni mimi ni yule ule tu mnare.
Si, hakuna client hapa. Huyu ni demo. Si juzi amekuwa mboka. Si juzi amekuwa mboka ya Redmi, ako na do.
Amefungua ile nini yake juzi.
Alafu amefungua duka. Ni demo ako na pesa yake.
But pia ni kuseta na set.
Ni demo ako na maganji zake. Jo, and then sasa ako kwa ocean pale. And then now she's in the spa. Ni spa ama ni nini?
Super.
Hii ni spa.
Although hata kitu niliona sasa kwa hiyo story yote, kwa hiyo akiwa tu kwa hiyo spa na hiyo place yote, wasee wanashikanisha tena Trevor kwa hii story.
Unajua hii maisha sisi hatujaizoea.
Ni mbaya.
And then ako pale kwa room.
Mira photos.
Mirror photos.
Wachikika kona iPhone mbaya.
Lazima zido.
His iPhone is a very expensive
Sasa iPhone sasa ni the bare minimum.
Ile duka yake si ni iPhone kwanza.
room.
Si ni the bare minimum.
Big up kwanza, hiyo ni ingine mwecheche hiyo.
Ingine mwecheche.
Kako wanze kako fresh ya kadem. Kanabadilisha tu ma outfits tu.
Mbaya.
Hiyo ni inakaa ni hoteli ya kifahari sana.
So sinaona birth control ni kweli inafaa tu ikue.
Hapa inafaa ikue juu sasa hapa mi walai bila niende kwa room kama hizi and then uniambie nimuoge nje. Si unajua hizi ni zile zinakuwaga na simu.
Hey, hizo ni mbaya.
Oh, unapigia
Si, una huko down huko.
Ai, mi unajua sasa shida moja ya wase wa ghetto ni tukipata vitu kama hizo si zi misuse mbaya.
get out of this room.
So ile time nililala Hilton jo hakutulia jo kwa reception.
Ile time ya stand up ile get ready we.
I try to get into the jacuzzi. It is sliding. What is the problem? Like, hata. Now, dear customer, please make sure you don't pour soap.
Kitu tu kidogo kring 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 kring.
Kulikuwa na radio hapo. Kulikuwa na radio. Unafinya inabadilisha. Iko tu ni button. Una ile yenye unataka. So haikukuwa na ghetto radio time, nilikuwa ghetto radio. Haikuwa na ghetto radio. Nikachukua simu, hey, what is the problem with this system? My favorite radio is not here.
Washtua one time, kujeni huyu msichana.
So nikakuwa hapo nena niambia hakuna kumwaga ndani, mimi ni simu.
Mtaleta na juu.
Ah, mimi ni simu tunatarajia nini? Ni simu tu.
Oh, get out of this hotel room.
I booked for a week, but if she's here, I'm going to leave today. Anatolewa teke
Ni ngori.
Oh, it's either how or me.
customer care.
But kwa hii story yake
Choose one.
Yeah.
Trevor alimiss, alidoja bullet.
Hakumiss. Lazima angeshikanishwa.
Like alidoja bullet.
Alishika.
Hakudoja bullet. Kwa nini unasema hivyo?
Because wasa wamekuwa wanasema kama yani angeokotwa yani ile mbaya, yani hii mali vile watu wanaiangalia.
Azizi, hakuna kuokotwa. Trevor kama bado angekuwa na role na huyu dem, angekuwa na maganji kuliko ule dem ana role na yeye ule mwingine. Huyu dem bado ako na clout kuliko ule dem mwingine.
Wangekuwa haina ngori, wangekuwa wanasukuma mboka.
Mboka mingi sana. Juu sasa unaona tukapol wote tumekufa.
So unajua walifika mahali wakaacha kupost hata zile ma interviews. Ni kama saa hizi akina Njugush.
Sasa si hapo ndio biashara inaingiaga. That's where business comes in.
Oh, Trevor wapostingi kwa ile Kenya Online Media.
Hiyo Kenya Online Media nasema Jeff unachekia hata before ikuwe Kenya Online Media, hiyo time ilikuwanga Mungai Eve Media bado.
Oh, ndio sasa ndio wakuja kukosana, si ndio hapo sasa ndio waliachanga kupostingi.
Waliacha kupost kama for a long time, so technically hawangefanya mboka, but kama wangekuwa pamoja ni ukweli. Wangekuwa mbali. Jioni hata nayo ilikuwa imeshika mbaya.
Wako tu hivyo tu venye iko ndivyo ingekuwa.
Huo chali pia si ati, huo chali pia angekuwa na udem bado pia angekuwa mbali mbaya.
Hiyo hakuna mtu anakataa, but sasa vile wase wanamview sasa in terms of hivyo.
Alisha change
Sasa si unajua wanamview hivyo juu dem alipoteza focus. Juu sasa ule director, watu wote wenye kwa content creation wanaelewa the importance of a director and a producer. So the moment huyu chali aliacha huyu dem, see, I believe now when she started doing her thing, she hired another
Another crew.
a new director
director. Na sasa directing inakuwaga a bit expensive, especially kama unafanya kwa level ya Mungai. Ile level alikuwa amefika, unajua angeweka video zake tena chini. So kuget msee consistent, maybe anakulipisha video like 5K video, na maybe unaweka video mbili tatu, so inaweza mlemea. Na ule jamaa alikuwa anamfanyia hiyo kazi yote.
for free. Na Mungai Eve mwenyewe anafanyanga zile ma interview zake bado.
Hata niko kwa channel yake ndio nimeingia saa hizi. Rapture, hebu tuambie
Inaitangwa aje Mungai
Amefanya interview.
latest, tuambie
Eve?
The latest,
latest. Tuone the latest ilikuwa when.
The latest, mbona haijaandikwa time?
Simeandikwa.
Oh, 1 year ago.
Ni mbaya.
Oh, 1 year. Oh, okay.
Na ujue sasa hiyo 1 year unafaa kujua ni lini, because hata hiyo 1 year inaweza kuwa ina head to 2 years.
1 year bua cha kwanza ni
Oh, ikuwa ni venye hajafika 2 years, iko past 1 year lakini bado 2 years.
So yeye mambo ya content
Mungai Eve content creation.
Aliwacha.
sasa yeye aliconcentrate na Instagram sana, because Instagram wako active on a daily.
Na unasema alifunga hiyo mpaka brandi.
Na alifungua. Mimi naona ako tu sawa, mimi aendelee tu kupiga mambo yake. Sisi watu wa mneti.
Nyinyi unajua mkosangi kitu ya kubonga.
Jagero anatuitanga people of the internet.
Lakini sasa unajua sijui ni kwa nini hawaekeleagi kipindi, ni kama walikuwa wanapendana sana na huyu chali. Sababu kuna makapol zile mnapataga tu management inawaambia I want to work with you guys and I want you to pretend that you're back together, you're getting married, and then you sweep hizo nini zote, and then hiyo kipindi ikiisha tena mnawachana.
Mungai alisema never, never.
But sasa si labda sasa wao ndio walikuwa management wenyewe sasa.
Buda si ni kazi. Ni kazi.
Ndio nasema labda Trevor na Mungai Eve ndio sasa walikuwa management yao. Yaani sasa wao ndio wenyewe wanajimanage sasa. Hakuna huyo msee ati wa kuambia wakuje pamoja waendeleze mboka.
Oh. Oh, juu sasa mboka yenyewe Mungai Eve na Akaboy. Mwanze hao wangekuwa wanakula smart. Juu ukiangalia utu twingine naona tulikuja tukafia. Kale kalikuwa amebaki ni Akase. Na Akase naye ilikuja ikafika mahali akajaribu kuweka kiki. Unajua Kase naye ni never say never.
Hiyo kwanza iliuma nje. Si uliona ati wakiachana Jeff?
Baha. Hata nilichekiwa kwa comment section ya D ya Diana watu wakimuuliza rada. So mimi hata sikuwa nimeshikanisha ati walikuwa wameachananga.
Si walikuwa wameacha kuna time aya wewe kwani ai.
Oh, sasa sinaona.
So unajua mimi si audience wao sasa mimi hata naonanga tu. Yaani mimi mambo yao tu naonanga tu kaa nime.
Sasa si unajua.
Nalia mama.
Haya ona ili nje. So yakina Mungai Eve ingekuwa imeshika, lakini sasa kuliana vile kulia.
Na unasema kaka manzi kingine akana clout mbona?
Rapture
Kagani?
Ye huyu sasa mpya, huyu mpya wa Trevor, Yvonne
amekaeka down.
Huyu mpia wa Trevor.
Kiki.
Azina kakimbizwi na mablog kama huyu, unacheki?
Yvonne Love Kiki.
Akakimbizwi na unajua kuna wale madem tu nyota yao wakakananga.
Sasa unajua watu wanasema huyo sasa ndio bibi material sasa.
Best of the best.
Hivyo ndio vile Mungai Eve alifaa kukua.
Sasa industry ikuangi ya bibi material. Industry inakuanga ni ya ule dem mwenye ana bad girl.
Bad girl.
Sasa industry ya entertainment ni ya bad girl. Unaona kama dem kama Cardi B, unaona huyu ni Bibi material kweli.
Cardi B kwanza ni nini amefanya off late? Kuna story nimecheki.
Si walikuwa na Offset amepigwa ridhe.
Ile de Offset alikuwa anashutiwa.
Oh, boy wake ameshutiwa.
Sasa huyu ni mtu ameenda kuamesha kwa ball na mtu mwingine.
Oh.
Alafu ule fala alikuwa na mkula amepigwa ridhi amekimbia OC. Sasa watu wanauliza hii ni nini tena? Ule fala ameachwa kija
Oh, yeye ndio alikuwa analia.
Eh?
kule.
Yeye ndio alikuwa anatoa hizo masauti.
Mzee wameekelea kipindi kingine mpaka nikashinda huyu dem, kwani alikuwa pendi yule fala mwenye amempiga bola ama nini?
Ni mbaya.
Oh, see the love of my kids.
Ah, there is that one ex rapture.
Do anything for clout.
Sina kwambia, so ule ni bad girl, anasema hakuna kitu watu wanaweza mwambia. She's anasema huyo pia alikuwa anampea kitu.
Si nasema maybe
Ile bondo wako nayo hakuna mtu anaweza itoa.
Hakuna na huyo boy mbona alishutiwa by the ni hizo mabeef tu zao.
Alikuwa anadaiwa kitu na huyo TJ.
Oh, TJ ndiye alimshoot. Lil TJ.
Boy anaitwa TJ. Anaitwa TJ.
Lil TJ.
I think ni Lil TJ.
Ule wa Sexum sama Lil TJ.
Hebu angalia, niliangalia ni TJ.
Hai.
So wacha niangalie Offset. Huyu boy anaitwa TJ.
Cha tuche. Au ai.
Hebu angalia anaitwaje.
Ai. Ebu confirm.
Outside casino.
Alikuwa ma areas, ilikuwa America wapi? Ilikuwa America wapi? Jeff alishutiwa America wapi?
Walitoa Florida.
umbwa wewe.
Florida.
Sasa Murang'a na America surely. Si unaona wanatafuta maneno sasa. Si mimi najua tu alishutiwa na alishutiwa America.
Ni Lil TJ.
Lil TJ. Aya, usikiwa line yeye wazee ni mbaya. Aya, na milaka kaboy ni kadogo.
Ni yeye alimpiga ridhe.
Oh.
Na ashashikwa by the way.
Huko mandega zinakuanga kama lighter.
Aya, ako Mbwenya.
Ashabambwa, si ndio hii? Si ndio hii hapa hivi.
Ako ndani.
Ah.
Lil TJ arrested after offshot. Offset shot.
Jamaa summarize your story.
Sasa pia hata nimedhani hivyo, ni bloggers tu wote. Si mimi nadhani hizo hata mimi hata sina mambo.
Aya, kuna mtu alimpeana. Check hii story. There was a bounty of $3,000 US.
Mzee akaamua $3,000 US times are tough.
Ai.
Jamaa alikuwa anachoma godi. Akaona huyu pale amepigana nini na kuja kujificha hapa.
What's
Macomedian sio na wakimejoke hiyo kitu sana. Vile hizi mabounty manzo.
zifanya wasa wanasetiwa.
One time.
Kuna comedian nilicheki akinini akipiga joke US. Kuna mtu ufanana na Dingo. And then unapeanwa kumbe si we. Si wewe.
Aya.
Unabambwa kama wanted ukifika huko unakuta si. Alafu
Kwa lookalike wanakula shida.
Na ule alishakula do yake.
unakuta huo fala unapiga makarau nini wewe.
Mimi niliona ni kama ni huyu. Si wanafanana, hebu hata wewe angalia.
So anakwambia mzee, jo nilikuwa natafuta unga, nilikuwa
Huyo jamaa alipatianwa tu kabaridi hivyo.
but back to Mungai Eve.
Yes.
Nilikuwa nakupatia sasa story ya Cardi B na huyu boy. So unaona zile vipindi wanaekelea. Sasa watu wanaanza kuchongoa ule chali mwingine, utaachwaje kwa nyumba na dem anaenda kuspend time sijui huko kudozi na chali mwenye.
Walikuwa naye kitambo.
Si ati kudoza search but kumtekea, unajua ni jamaa mpigwa ridhi yako hosi.
Na sasa unajua akipona lazima tu ataenda pia wadozi na yeye.
Test tu
Amwambie pole
Sasa
kama mashine ile
tu.
sio ndio gumzo wanaume wana have.
ile.
Ile hata hapo kwa hospitali.
Hata hapo tu
You never know.
Kuna majamaa walikuwa wanasema, hai
sababu hakushutiwa njoanga kawenyewe si kama
Mjuanga kama mbavu.
Buda, kuna majamaa wana understand the nature of men.
babu.
Wanasema unajua mwanaume hata akiwa mgonjwa anaombanga hiyo
Huo rangi mamanzi wanasema ati aliniambia nimtembelee akiwa mgonjwa, sikuamini macho yangu.
Akishaona hiyo kitu pale. Ai.
anagongwa. Wanasikia ulikuwa mgonjwa lakini unaona hai.
Ah, sio ni dawa, si unapona tu rapture.
Unaamuka, unachangamuka. So Mungai Eve mazee jo, big up yourself mazee. Endelea kupiga kazi yako.
Endelea na
Mimi naweza bambika ukirudi kufanya ma interviews. But sasa we
Hawezi rudi.
Haya anaweza bambika akirudi, lakini sasa
mimi nasema tu naweza bambika akirudi. Msichana mdogo ako 26 years old.
ai, na hiyo miaka kwani but ujue pia time ina fly juu mimi nakumbuka wakiwa 21, 22.
Si aliishi hapo mpaka online tulikuwa tumekula moto.
Silikuwa 2020 hiyo time, tulikuwa 2026.
Si unasema mimi like kumrada alikuwa 21, 20, 21 hiyo matime. Kumbe time pia inasonga. So wenyewe ni 2026. So inaweza kuwa ina make sense.
Time inasonga kwa Trevor pia, si unaona pia time imesonga, amechukua bibi. Umesema ni bibi sahihi?
Huyu ni bibi yake. But
Lakini wapiga mara zingine rapture hata wewe ukizicheki ni zingine mwecheche.
Oh, wanapiga maraundi.
Mbaya.
Oh.
The good thing na Mungai Eve ni ako na wasee wa real, ama sijui ni moderator wake IG, but ndasema ako na wasee wa real juu I think hata anajimanage. Okay, tuache hiyo story yote. Huku hivi IG mazee nacheki wasee wengi tu ni love. Nacheki mabeshte zake Kayetoru, good morning, Shiko Mushiri nini.
Achikishitia kwa huku zile za hello,
Mm.
Hey, mpaka shit.
you don't deserve to be alone.
Mm.
You should call me for a good vibe, for good vibes.
Mm.
Huyu ni bazanga mwingine. Kuna Bazi King anamuuliza umeona leaks za you ama ni AI? Anasema hata mtengeneze za AI zangu hamtawaiona, poleni sana.
Mm. Oh, Lex ni Senya.
Leaks sasa si ni zile za Meto Unite,
Si zile ma trending videos.
Oh.
zile zenye sasa unaonanga Mungai Eve.
Mm.
Have you seen that Mungai Eve video?
Leaked video.
Hivyo ndio mwamba alikuwa anatuulizanga pale X.
Mm.
What is happening to Mungai Eve? Haya, si upandishe tu longi ni ya red tushajua.
Jesus.
Hapana, mlisema nimenona, lazima muone tumbo inaisha.
Mm.
Si upandishe tu longi ni ya red tushajua.
Oh. Mm.
Hapana, mlisema nimenona, lazima muone tumbo inaisha.
So hiyo comment uelewi.
Sasa tumbo iko wapi?
Mm. Anataka zile gains.
Anasema yeye kushukisha longi ni muone kitambi imei. Sijui mlisema ameanza kunona, si mimi mwenyewe
Muone tumbo.
Tumbo inaanzia wapi?
nimwambie
Tumbo si anaanzia hapo juu ya suruali mzee.
Juu ya na si hapana, hiyo jibu haipelekani na kitu
Ah, si ni hapo. Ni hapo juu ya
Wewe si
anafanya.
suruali mzee.
amejibu yeye, ndio maana yeye kulingana na yeye alishukisha trouser ndio muone tumbo imepungua.
Mm. Mm. Ah, imepungua.
So hiyo ingine ni mambo yenu nyinyi.
Mm.
Hata kuna mtu ametag Trevor aitwa Jodin, hapa nayo ulidodge bullet wewe. Sikia huyu anaitwa It Miggings, huyu ni mtu wa Malcolm. Hiyo ni kinywero walai.
Mm.
But I think inafaa ifike mahali
Mm.
washa move on. Ni almost 2 years now later.
Mm.
Tuwachange tu kuwashikanisha tu.
Aya, wache tu akadem kajinais tu.
Trevor tu afanye mambo yake ule na juu sasa kama Trevor pia akipost na demu yake Mungai Eve ashatagiwa huko.
Mm. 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 Na sasa ama jamaa utago watu shida yao huwaga nini?
Wakimwambianga
Si ukuje uone.
Eh?
Ukuje uone.
Si uone kivyako mzee. Sasa lazima uende ukitagtag.
Ai, si mimi nimeona mpaka sasa nataka wewe pia uone.
Juu kuna majamaa unataka ushenzi zingine na shindwa jamani nini hicho. Mpaka namkuta zile inbox naambia buda John unanitag kwa vitu zingine.
Acha watu wakutag juu. Hizi ni mambo gani hizi unanitag?
Mzee, si uache Mungai Eve tu ajira. Juu ule chalisi anakula na huko hivyo mahali anakulana. Na huyu dem ushaona birth control iko hapo. Kwa hivyo vitu tayari kuna mwenye anapokea. She doesn't want a public relationship anymore. Because ile ingine ilinuka akaona vile imenuka. Mm.
But pia kuna sasa part yenye nasikia nyinyi mshapiga hii sasa yenye madem, hata wasee tu hata madeadbeat pia, hata nilikosea sana ile part nilisema ma single mamas huko mwanzo.
Mm. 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 Mm.
Wasee tu wote wasee wamepata watoi kama wayuko ready, alafu wana judge Mungai sababu ya kutake precaution, because mazee Mungai akisikia hata atafika mpaka chwani, ni ile tu enye yeye time atataka kusikia yeye saa hizi wacha mimi nipate.
Mm. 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 Mm.
Sasa because sasa huwezi mwambia apate mtoi saa hii na mentally hayuko kwa hiyo space, maybe kimaganji anaweza, ama labda atakulingana
Mm.
But
labda
Mm.
haizi kuwa hayuko ready kuwa parent.
hakuna, si nasema yani
Yani it's like for now hayuko ready kukuwa mama ya mtoi,
Unajua
yani yeye mwenyewe hataki, hawezi.
yani si ndio
hata inaonekananga sababu mtoto akujagi bila a stable relationship.
Juu mtoto nayo ni kazi mingi we.
Lazima kwanza akuwe na mraia yenye anajua.
Hata nilicheki Chris Baby akiwa amepost list ya vitu zenye hufai kufanya ukikuja kuona mtoto wake.
Mm.
Bedheka alipata mtoi.
Mm.
Hufai kukuja na nails,
Mm.
Chris Baby.
hufai kukuja na perfume, hufai
Oh, Chris Baby ni kagani?
Ai.
Kale kakayole. Mm?
rapture.
Kuna Chris Baby wa Kayole, unajua Chris Baby wa Kayole?
Yeah, ule mwenye anasema anafanana.
Alafu sasa kuna Chris Baby.
Sasa mwenyewe sasa.
Chris Baby si ni manzi ya AO. Hata si tunaongelea AO Junior.
Oh, mimi sasa sinajua Wakayole. Juu Wakayole nimekuwa kwa live yake hana ball sana, sio unaniambia nini?
Oh. Sasa unacheki useful.
But kuna chali walikuwa naye hapo hivyo. Sasa huyo jamaa sijui.
Unacheki useful idiot wana shooting na Chris Baby.
Sijui nini. Mm, mm. Mm. Huh?
So useful idiot.
Yes.
Sasa idiot wana shooting na Chris Baby.
Mm. Mm.
Angalia tu mneti yoyote yenye huko hapo utaona Chris Baby.
So hata kulikuwa na stories, juu unajua kwanza before azaliwe, si unajua Useful Idiot alijituma sana kupiga
Mm.
Kwa ile story yani mtoto wa AO.
maskits za Kam Junior. So wasi walikuwa wamechangamka sana. Juu sasa yeye alimletea mpaka nguo zina match na zake.
Bana. AO Junior.
Ni mbaya.
Mm.
But hiyo content ilikuwa mbaya.
Inamani host.
So hata sijui mbona after Junior kukaa mbona ni kama alihepa hiyo story.
AO. Sasa si unajua si kuepa, anapatia Chris time kwanza.
Mm.
Oh.
Mm.
Katoi bado ni kadogo kadogo, sasa unajua.
Akwambia Chris amekula moto na watu wanakuja kumtembelea.
Au ulikuwa unasema kona list ati hataki nails, hataki, ha?
Wewe ukitaka kutembelea mtoto, nimesikia akiita sijui maintenance sijui what madem ndio. Sasa ile saa period yenye hauna nails, hauna, yani wewe unataka tu kwanza ukae hivyo free bila nywele, bila nails, yani wewe ukimtembelea na masaa Labda ukuje 3 am because mchana am because mchana ni masaa ya mtoto ya kulala.
3 Ah, kako jokes. Kako jokes, kako jokes. Kako jokes.